Na nchi nyingi duniani leo zinaadhimisha siku ya wafanyakazi maarufu kama Mei Mosi, Tanzania ikiwa mojawapo. Katika siku hii wengi hutathmini hali ya mazingira ya wafanyakazi pamoja na mfumo wa malipo yao. Kutoka Tanzania, mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam amezungumza na baadhi ya wafanyakazi nchini humo.
Ni masuala yale yale ambayo yanaeleweka kila wakati huwa tunayalalamikia, ambayo mojawapo ni masuala ya madaraja, walimu kupandishwa madaraja kwa wakati, masuala ya madai ya malimbikizo ambayo yamekaa kwa muda mrefu, madai mbalimbali ambayo yamehakikiwa hajalipwa mpaka leo hii. Hizo ni kero ambazo kwa watumishi ambao ni walimu bado wanazo na zinawatatiza katika utendaji wao au ufanisi bora wa kazi.
Sekta binafsi imejaza vibarua badala ya kuajiri wafanyakazi permanent na kuwapa mikataba ya hali bora ya kazi.
Tunaiomba serikali yetu iangalie kwa upande wa mishahara, iboreshe mishahara ya wafanyakazi, vitendea kazi na majengo mazuri ya serikali. Maanake serikali saa hizi inahamia Dodoma, bado tunabangaiza bangaiza maofisi na watumishi ni wachache kwa sababu ya nani huu vyeti feki.
Tunashukuru hata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, shukrani za dhati tunampelekea kwa sababu wafanyakazi walio wengi sasa hivi hata mishahara wanapata kuanzia tarehe 19, ikichelewa sana tarehe 23. Ikifanyika hivyo kwa kila idara, kila shirika, kila sehemu, wakipata mishahara kama sera ya rais wetu, wafanyakazi watafurahi na watazidi kuwa na nguvu za kufanya kazi.